Na kukaribisha muda na wakati huu tuweze kwa pamoja kushirikiana kuimba wimbo Mtazame Huyo Aliyeangikwa Juu, hivi sasa upate kuishi. Utaona maneno ya wimbo huo kwenye skrini yako na utaimba pamoja nami. Beti la kwanza tutaimba wote kwa ajili ya wale ambao hawaifahamu sauti, na kwa mabeti yanayofuata kila mtu ataimba mwenyewe kwa kuangalia maneno ya kwenye screen. Karibu sana. Mtazame huyu aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Mwenye dhambi dhaifu mtazame tu, wala usifanye tashishi. Tazama, tazama, tazama uishi msalabani, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Ninaposikiliza wimbo huu unanikumbusha visa viwili katika Biblia. Kisa cha kwanza ni kisa cha Musa na wana wa Israeli walipokuwa safarini kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi. Walifika sehemu penye nyoka wengi. Nyoka hao walikuwa na sumu kali na wengine waliumwa wakafa. Lakini Mungu alimwamuru Musa atengeneze nyoka wa shaba na kumwinua juu, kila aliyemtazama hakufa bali aliishi. Haikuwa kazi rahisi kumtazama nyoka wa shaba wakati ulipokanyaga kuna nyoka wa nyama na damu, nyoka aliye hai. Pengine alikuwa anatambaa kwenye ngozi yako na unahisi mwili wake ukiwa unagusa ngozi yako au miguu yako. Lakini amri ilikuwa endelea kutazama nyoka wa shaba na utaishi. Kisa cha pili kinanikumbusha wanafunzi wa Yesu wakiwa kwenye merikebu. Bahari inavuma, mawimbi yanavuma na wanahisi wanaangamia. Yesu akawajia anatembea juu ya bahari kwa miguu. Kwanza waliogopa sana, wakazani ni kivuli, lakini Yesu akasema ni mimi. Petro akamwambia Yesu, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru na mimi nitembee juu ya maji. Yesu akamwambia Petro, njoo. Mwanzo Petro alitembea juu ya maji, lakini alipotazama bahari akaanza kuzama. Sio rahisi kumtazama Yesu wakati umesimama juu ya maji, tena maji ya bahari na bahari ambayo imechafuka. Ndio maana sishangai kwa nini Petro alishindwa, lakini alitakiwa mtazame Yesu. Wapendwa, tunaishi katika nyakati ambazo sio rahisi kutazama msalaba, sio rahisi kumtazama Yesu, maana kuna mambo mengi ambayo yanatutisha: mioto inayoteketeza mapafu ya dunia, magonjwa yasiyo na tiba, uchumi mbaya na mengineyo mengi ambayo hata mengine sijui. Lakini kama tulivyoimba, usiwe na shaka, Bwana amesema hakuna alilolisaza. Pale alipokufa alimaliza kazi zote alizoanza. Kazi yetu ni kumtazama, tuishi tukimtazama kama Wanaisraeli walivyomtazama nyoka shaba wakaishi. Tuishi tukimtazama kama ambavyo Petro alivyomtazama Yesu, Yesu akamshika mkono akamnyanyua kwenye maji. Hata sisi Yesu anaweza kutuondoa katika majanga na matatizo mbalimbali. Kwa muda huu ningependa mimi na wewe tena kwa mara nyingine tushirikiane kuimba Tazama. Ile beti linasema usiwe na shaka, tukijipa moyo kwamba Mungu hakuna alilolisaza. Hata ile gumu tunaopitia anaweza akalishughulikia. Tuimbe pamoja. Usiwe na shaka, Mungu amesema hakuna alilolisaza. Hapo alipokuja alitimiza kazi zote alizoanza. Tazama, tazama, tazama uishi msalabani, mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako nikimkabidhi binti yako huyu, kijana wako huyu, mzee huyu, mama huyu, mtoto huyu mbele zako. Mungu, sijui ni majoka gani yanamtisha katika maisha yake, sijui ni kitu gani kigumu ambacho kinamkabili, lakini wewe unajua. Sijui ni mawimbi gani ambayo yanampiga kila kona ya maisha yake sasa hivi. Sijui ni nini ambacho kinatisha maisha yake, lakini wewe unajua. Mpe nguvu na uwezo wa kuweza kukutazama wewe. Mpe nguvu na uwezo wa kuweza kukuangalia wewe. Mpe nguvu ya kuweza kuishi. Kwa kuwa kwa kukutazama wewe, yeye atapona. Kwa kuwa kwa kupigwa kwa mwanao mpendwa Yesu Kristo pale msalabani, yeye atapata uzima. Kwa kuwa katika nguvu ya uwezo wako, yeye ataokoka. Mpe kukutazama wewe na sio mawimbi wala majoka yanompiga. Kwa utukufu wa jina lako tunaomba na kuamini. Amen.